Habari za leo. Kwa jina naitwa Asma Ali Mwinyi, mwanzilishi na mkurugenzi wa Asma Mwinyi Foundation, na wakaribishani tena katika zile siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia ambao kwa Kiingereza wanasema 16 Days of Activism. Nayo furaha kubwa sana siku hii ya leo kuwa tuna mgeni wetu adhimu Mheshimiwa Bi Susan Kunambi ambaye ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana, nakushukuru sana.
Karibu. Sisi leo mada yetu kubwa ambayo tulikuwa tunataka kuiongelea kwa hapa ni kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Na kama unavyofahamu tuko katika siku 16 za kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Sijui wewe maoni yako yakoje kuhusu udhalilishaji wa kijinsia? Labda ungetuambia kwa upande wako unaionaje hii?
Asante. Kwanza nianze kwa kukushukuru kwa uamuzi wako wa kufanya programu hizi katika kipindi hiki cha siku 16 za kupinga udhalilishaji. Nakushukuru sana. Yaani ni maamuzi mazuri kwa sababu kama tunavyojua kwamba lengo na madhumuni ya chimbuko na kuasisiwa kwa siku hizi 16 zimelenga ukiangalia kuhamasisha jamii, kuielewesha jamii, kuangalia kuna changamoto zipi kwenye huo ukatili, unyanyasaji na udhalilishaji. Kwa hiyo nakushukuru kwa sababu tunachokifanya na sisi kitakwenda kwenye jamii na sisi tutakuwa tumetoa mchango katika siku hizi 16 ambazo chimbuko lake lilitokana na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, wa kama wa saba hivi ya Kofi Annan, na hayo ilitokana na kuona, baada ya kuona udhalilishaji umekithiri sana na ukatili umekithiri sana duniani, ndipo Umoja wa Mataifa ukaadhimia kuwa na siku hizi 16 ambazo zinaanza tarehe 25 Novemba na kukamilika tarehe 10 Disemba kila mwaka.
Kabisa. Ndio. Yes.
Dunia nzima inajikita katika kuzungumza, kuangalia hali ya udhalilishaji. Kila siku tunasema, tunaimba, mambo ikoje, mambo yakoje, hali ikoje. Basi tunashukuru sana. Na kikubwa tukiangalia, licha ya jitihada, zipo jitihada nyingi zinafanywa. Serikali kama serikali inafanya jitihada kubwa sana katika kuhakikisha vitendo hivi vya ukatili, udhalilishaji vinakomeshwa. Ndio maana wakati mwingine kila kunakuja na kila jumbe za kuangalia namna gani tunatokomeza vitendo hivi ambavyo ni dhalili sana, vinadhalilisha jamii yetu, hususan jamii ya wanawake, watoto wa kike, lakini sasa hivi hata watoto wa kiume wote wanadhalilika, wanafedheheka, wanakoseshwa haki zao za msingi, lakini kikubwa zaidi wanaumizwa. Kwa hiyo umeniuliza nafahamu vipi? Nafahamu kwamba vitendo hivi kama ulivyoniuliza swali vya udhalilishaji ni kule hali ya kumdhalilisha mtu kimwili, kiakili, kisaikolojia, kumfanya manake akose aharibikiwe, achanganyikiwe. Basi ni hivyo, ni vitendo vyovyote vile ambavyo vinaumiza.
Vyovyote vile. Ndio.
Manake hapa tunazungumzia, ukisema kipigo umemnyanyasa mtu, umemuumiza mtu. Lakini kingono, wakati mwingine kimawazo, mwingine unafanya tu jambo, mwingine anakunyanyasa tu usifanikiwe. Anakunyanyasa, ni unyanyasaji pia wanao.
Ni kweli.
Yaani wewe unataka kufanya mambo yako mazuri, mwingine yeye yupo tu anakushikilia na kurudisha nyuma.
Nyuma, kweli.
Wote na vote hivyo vinawakuta wanawake, vinawakuta watoto wetu mashuleni wakitaka kusoma kwa bidii, mwingine tu anawafanyia husda na vitu vingine.
Ndio.
Kuna mambo mengi kwa kweli, ndio maana tunakuja, zipo hizi siku ambazo taasisi mbalimbali, serikali yenyewe na taasisi, nataka nizipongeze kwa kweli jumuiya mbalimbali kama zenu, taasisi kama zenu, kwa namna zinavyohakikisha zinashiriki katika mapambano dhidi ya ukatili, unyanyasaji wa watoto, wanawake na watoto wa kike na wa kiume.
Kweli. Ndio.
Asante sana. Na hivi karibuni wana kwanza kabisa tunapokea malalamiko mengi, oh, nyinyi wanawake kila siku tunaongelea udhalilishaji wanawake na watoto, lakini mbona sisi watoto wa kiume na sisi tupo na sisi kina baba pia tunadhalilika. Hivi mbona kwa nini hamuiongelei hii? Labda nimuulize.
Unaangalia kwa kiwango tunaweza kukubali, kwa sababu nakwambia hivyo, hata sisi tunaenda kwenye ziara maeneo mbalimbali kule vijijini, unapewa kesi hizo.
Ndio. Ndio.
Wanaume wanasema katibu, yani watu wananyosha vidole kabisa, ambia katibu, sisi tunapigwa. Na kweli wapo wanawake wanapiga wanaume kweli, ni kweli, lakini tunaangalia ile average kwa ukubwa gani, yani hicho kiwango cha manyanyaso.
Ndio. Ndio. Gani?
Ukija ukweli, yani reality, wanawake ndio wanateseka mno, wanawake wananyanyasika mno, na hii imetokana na kwa sababu wanawake
Ndio. Ndio. Sika zaidi. Ndio. Ndio. Ndio.
ule jinsia, sababu tu ushakuwa na jinsia ya kike, tulikuwa na mawazo hayo, mawazo mgando tangu tuko nayo, mifumo dume kwamba mwanamume ndiyo kila kitu.
Ilikuwepo. Kitu.
Sasa hii yote ndio inasababisha sasa watu wanaangalia ukubwa wa tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo sikatai kwamba kweli kuna malalamiko wanaume wananyanyasika nyanyasika, lakini si kwa kiwango cha wanavyonyanyasika wanawake.
Ndio. Ndio. Sio kubwa kama wanawake.
Kiukweli wanawake wananyanyaswa, wanawake wananyanyasika kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Utakuta mwanamke mwingine yuko kwenye ndoa kabisa, lakini anavyonyanyasika.
Ndio. Ndio.
Sasa wakati mwingine wanasema si ndoa ndo uvumilivu, anavumilia.
Ndio.
Akikuambia zewe anavyonyanyasika, unaona jinsi anavyonyanyasika.
Ndio.
Wanawake wanatelekezwa na watoto, wanahangaika. Ndio utamkuta mama anauza, anafanya biashara hii na ile, anahangaika ili watoto wake wale wasome.
Ndio. Na kabisa.
Kwa hiyo kiukweli wanawake ndio maana tuna kila sababu ya kuwazungumza, kila sababu ya kuwasemea, kila sababu ya kuwajengea uwezo wasimame, na kila sababu ya kusema sasa unyanyasaji na ukatili basi vimetosha.
Basi imetosha kweli kabisa.
Vimetosha. Kuna vipigo, wanapigwa wanawake wanapigwa kweli kweli, wanaumizwa.
Kweli kabisa. Vipigo.
Lakini kwenye mali huko ndo usiseme. Mwanamke anaweza akashare, akasema kwa mapenzi natengeneza, najenga, niko na mume, basi tusaidiane. Mwisho wa siku umeshamsaidia, wewe unaona unafanya kwa ajili ya familia yako. Ukisha kuyatengeneza mambo unaachika. Ukisha kuachika huna upati, huna chako, utahangaika wewe, utakwenda ukirudi.
Una chako tena pale kwenye nani.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, na hapa ndio maana sisi kama UWT kwanza katika kuyaona haya, hata UWT, maana UWT ni chombo ambacho ni kiunganishi.
Ndio. Ndio.
Malengo yake mengi yamelenga kwenye kusaidia wanawake, kusaidia fikra za wanawake kimapinduzi, wanawake wawe na fikra za kujikomboa kimaendeleo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini katika malengo yale ya UWT mengi, lakini pia limo lengo ambalo specific limezungumzia masuala ya ni chombo ambacho kimelenga kuhakikisha kinasaidia kuondosha unyanyasaji, ukatili, uonevu, mila kandamizi katika jamii.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana na sisi tunao nafasi.
Ndio.
Sasa kama UWT tu katika kuona tunalitekelezaje azma na lengo hili, basi kama jumuiya tuna kamati mbalimbali. Tuna kamati kwa sababu jumuiya hamwezi, nafanya mambo mengi na jumuiya yenyewe ni ya kisiasa.
Ndio.
Kwa hiyo unapofika mambo ya kisiasa wewe unaweza mambo mengine yote ukaachana nayo ukawa wewe uko kwenye yena yena.
Kwenye nani, ndio.
Kwa hiyo sasa tunazo kamati, maana sisi hatuwezi, lakini tuna watu ambao wanatusaidia.
Ndio. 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 Ndio.
Tuna kamati, tukaunda kamati ambazo wenyewe zinajitegemea, lakini zinafanya kazi hizi kwa niaba ya jumuiya yetu.
Ndio.
Kwa hiyo tunayo kamati ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Ndio. Ndio.
Kamati hii inaongozwa, mwenyekiti wake ni Doris Gwajima, waziri wa jinsia wa kule wa waamini wa Tanzania bara.
Ndio, waziri.
Lakini hizi zina share, yani tumezilink na wizara zote mbili.
Ndio.
Kwa hiyo zote ni wanashirikiana wizara zote mbili, na wenyewe wana wajumbe wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kamati hizi tumezizindua, na lengo lake zaidi ni kupita kwa jamii, kuelimisha jamii, kwanza kuto kukaa kimya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana tunaona Kuna ripoti nyingi za matukio haya kuliko kipindi chochote kile katika miaka hivi ya karibuni.
Mm. Ndio.
Hii imetokana na hamasa ambazo zinafanywa na taasisi mbalimbali, jumuiya kama hizo za kwenu, lakini na sisi kupitia kamati yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kamati hizi zinakwenda kila mikoa, zinafanya kazi kila mikoa, lakini tunayo kamati ya haki na sheria, kwa sababu jambo hili ndani yake lina sheria.
Ndio. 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 Ndio.
Maanake ukizungumzia udhalilishaji kwa mfano kwenye ubakaji wa kingono na mambo mengine huo, lakini hata wakipigwa na vitu vyovyote, mwisho wa siku unakwenda kuishia mahakamani.
Na ndio maana kama ndio kwenye sheria.
Mahakamani huko wenzangu na mimi akina mama zangu ndio tunapigwa na chini.
Ndio.
Tunapigwa kwa sababu mahakamani watu wanaenda na hii.
Ndio.
Yaani yule mkosa yule, yeye ndio anakimbilia na rushwa.
Ndio. Eh, ndio.
Sasa unakuta mama mwenyewe maskini anauza mandazi huko, mama mwenyewe anahangaika na familia yake, atapata wapi hela ya kumhonga mtu ili ashinde kesi?
Mm. Ndio, kweli kabisa.
Hana. Sasa sisi baada ya kuona hii na malalamiko ya wanawake wengi, maana haya ni malalamiko ya wanawake, sio mtizamo wetu sisi.
Ni kweli.
Wanawake ukienda wanakwambia wanashindwa, yaani wanaona wazi wazi kwamba kuna watu, mbona mambo yanapindishwa pindishwa, hatuelewi, kama vile haki haitendeki.
Ndio. Eh, eh, ndio. Haitendeki.
Kwa hiyo baada ya kupata malalamiko haya mengi, tukaamua kuwa na hiyo kamati ya haki na sheria ambayo nayo hii mwenyekiti wake ni naibu waziri wa TAMISEMI wa kule bara, Zainab Katimba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hawa wao ni wako mawakili 7, lakini na kamati yao tumeshaizindua.
Ndio. Ndio.
Wao kazi yao kubwa ni kutoa msaada wa kisheria kwa wanawake na watoto wale ambao hawana misaada.
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio.
Pale wanapohitaji wao wanasimama kama mawakili free kuwatetea wanawake, tuhakikishe wanashindwa, kwa sababu ndo haki zinakandamizwa.
Ndio. Oh, okay. Kuwatetea. Ah, ndio.
Kwa hiyo baada ya kuona hayo na kupata maoni ya wananchi, basi kama UWT tumewafanyia kazi hivyo, na tunazo hizo kamati zinakwenda vizuri, zinafanya kazi nzuri sana, na bado hazijamaliza. Tanzania ni kubwa.
Ndio, kweli kabisa. Mikoa iko mingi sana.
Lakini wanachofanya, hata hii kamati ya ukatili, wanachofanya wanapokwenda kwa mfano kwenye mkoa ni kuandaa yale matamasha ambayo yanajumuisha watu.
Ah, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa pale ndo atakuja huyu, mimi nilifanya hivi, mimi nina kesi hii ambayo haijapata, wanakusikiliza pale, jopo linasikiliza matatizo ya wanawake.
Mm, mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanapoona haja hapa kwamba kuna haja ya wao kuingia, sasa wanaingia kwenda kusaidia.
Ndio. Wanaingia. Ndio.
Lakini nichukue nafasi hii kuwaambia wanawake kwamba UWT kama chombo chenu imara cha Chama cha Mapinduzi tunasaidia sana. Msisite mnapokuwa na mashaka yoyote, mnapoona jambo haliendi, mwasiliane na sisi, sisi tutawaunganisha na kamati yetu ambayo inafanya kazi hiyo. Kwa mfano kamati ya haki na sheria au ile kamati ya kupinga udhalilishaji, yenyewe zote na hizi zote utaona kama kazi zake zile zinaingiliana, lakini wanafanya kazi kwa pamoja.
Okay. Asante mheshimiwa. Umesema yani unajua kuna hii mfume dume na pia ni kwamba tunasema kwamba umoja wa wanawake Tanzania na nia moja kubwa ni kumnyanyua na kumtetea haki ya mwanamke.
Mfumo dume.
Sasa yani hivi hii katika huu mfume dume ambao uliokuwepo hivi sasa hivi, hichi ni kitu ni kinaingiana na ki-culture zaidi au ni kitu gani? Hivi hawatasema kwamba hawa mbona sasa maadili yetu ya jinsi ya kinchi ilivyo, au kwamba mwanamume yuko juu. Sasa mbona je sasa mnaanza kupaza sauti mwanamke hivi, sio wanaona kama inakuwaje tena? Hebu labda ungetu kidogo japo kwa tupo katika
Hii mifumo ni mifumo ambayo ipo, yaani imeanza tangu asili, kwamba tangu kwenye familia asili zetu kwamba mwanamme anaonekana ni mtu ambaye pengine ana msaada mkubwa.
ehe, ndio ndio
Kwa hiyo tangu mtoto wa kiume anazaliwa kwenye jamii, ye mwenyewe anavyopata, anavyoangaliwa, anavyochukuliwa, tofauti na mtoto wa kike.
mm. Mm, mm. Wa kike eh.
Kuna baadhi ya makabila wanaona mtoto wa kike kama ni faida kwao akizaliwa. Kwa mfano wale makabila ambayo yanachukua mahari makubwa, mang'ombe na nini, unatamania yani ukue tu watu wachukue na mahari wapate utajiri.
Ah, eh, eh.
Kwa hiyo wanaona kama mwanamke ni kitega uchumi, kwamba wewe utaondoka, lakini mtoto wa kiume yeye anaweza akawa ni msaada kwa familia.
Uchumi
Fikra potofu kabisa.
eh, ndio
Hatukatai kwamba hata vitabu vya dini vimeandika kwamba mwanamume ni kichwa, mwanamume ni kichwa.
kichwa
Hiyo hatuwezi kukataa.
ndio
Lakini sasa tusichukulie haya, kwa sababu hata ukienda Kwenye hadithi mbalimbali za vitabu hivyo hivyo vya dini, mwanamke anao mchango.
Kabisa.
Huwezi umetajwa mchango wa mwanamke Hata mitume walisaidiwa na wanawake, hawakuwakandamiza wanawake.
Mchango mkubwa. Ndio, mchango mkubwa tu. Yes. Kabisa, kabisa. Kabisa.
Sasa leo hii sisi tunapotosha, hatutaki kuona mchango wa mwanamke.
Kwa mwanamke.
Yaani tunamchukulia mwanamke kama vile mtu tu ambaye hana thamani, kitu ambacho sio kweli.
Kweli. Ndio, kweli.
Ukikiangalia angalia sasa hivi kwenye nchi yetu hii ya Tanzania tunaye rais mwanamke, anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, tunayaona maono yake, na wakati anapata ile nafasi ambayo kwa pale alipata kwa namna ya kikatiba, na tunasema, mimi siku zote nawaambiaga watu kwamba jamani, kila jambo Mungu ameliandika kwa kila mtu tangu anazaliwa.
Ndio. Kabisa. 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 Ndio. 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 Kabisa. Ni kweli.
Ndio maana kuna watu wao kazi zao kupambana tu na watu. Usipambane na mtu. Usipambane na mtu.
Ni kweli.
Yaani kila mtu ameandikiwa maisha yake ataishi vipi hapa duniani mpaka anaondoka.
Kweli vipi?
Wewe hata ukipambana utachukua muda wako, hutafanikiwa na mapambano yako, kwa sababu huyu mtu Mungu ameandika kitabu chake cha maisha amekiandika na kitapita hivyo.
Kweli. Ndio, kweli kabisa, kweli.
Sasa kwa mfano urais wa Mama Samia Suluhu Hassan, watu wengi walikuwa na mashaka, watu walikuwa na hofu, na yote kwa sababu ya mifumo yetu.
Ndio. Ndio.
Mwanamke huyu ataweza? Ndio maana wengine waanza kumtikisa kufanya hivi. Unamuona mama yuko strong, amesimama.
Lakini nimependa sana alivyosimama akaambia, mkinizingua tutazinguana.
Nitawasingua. Kwa hiyo amesimama mama, tunaona mfano.
Ndio.
Na niseme tu kwamba Mama Samia sisi tunaona fahari.
Ndio. Kabisa.
Tunaona fahari kwa kweli, anafanya kazi nzuri sana Mama Samia Suluhu Hassan.
Kabisa. Kabisa.
Lakini Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anafanya kazi nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Na hasa katika swala hili la ambalo tunalizungumza leo, tumeona Dr. Hussein alivyoingia. Dr.
Ndio.
Hussein ni mtu ambaye ana huruma na imani.
Ndio.
Hata ukimwangalia kuja kuna vitu vingi vina mashaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaona nina maono makubwa, lakini tuwaletea wananchi hawa haya maono, masononeko mengi, manunguniko mengi, umeona?
Ndio. Mengi. Ndio.
Na moja kati ya malalamiko ukienda huko, hata ile kwenye mikutano yake ukiangalia ile mikutano, alikuwa na aina ile ya, alikuwa na approach ile ya kuwa na mikutano na jamii, anawasikiliza jamii.
Ndio.
Akisikiliza aweze akasikiliza watu 10, akakosa malalamiko ya udhalilishaji. Kama utakumbuka ile mikutano yake.
Ndio, kweli.
Atasimama tu mtu atasema nimepokwa haki, mimi na kesi hii.
Ndio.
Sasa vile amefanya mambo mengi makubwa. Ndio maana kaanzisha mahakama ya watoto kusikiliza kesi zile za udhalilishaji, ili kesi ziende zisichanganywe kule zilikuwa zinaganda, maanake kesi ni nyingi.
Ndio. Ndio. Ndio, kweli.
Kwa hiyo akaona ngoja tuweke hii mahakama, kesi hizi ziende kwa urahisi, kwa haraka.
Ndio.
Lakini akafanya vitu vingi sana, hasa kwenye sheria, kuja na mabadiliko ya sheria yote tu ni na mengine si sheria, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi kulikuja kama na amri hivi ya kwamba wale wanaowekwa wanaobaka ama wanaodhalilisha, kwa hivyo hasa ubakaji na ulawiti wasitolewe.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa niambie jamii yetu, si tunatujua tulivyo, mambo yalivyobadilika.
Ndio. Ndio.
Ukigombana na mtu aenda kukusingizia kesi polisi. Kwa hiyo nia na dhamira yake njema ilikuwa, lakini ukakuta huko mahabusu kumejaa watu wamesingiziwa kesi za uongo za kwamba amebaka na kulawiti.
Ndio. Ndio. Za uongo tu. Umeona eh? Yaani kila kitu kina Asante.
Sasa kiukweli mimi nataka niwapongeze sana. Niwapongeze sana marais wetu hawa wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, jitihada zake tunaziona, na sisi kama Umoja wa Wanawake kwa kweli tunajivunia sana yeye. Tunajivunia kwa sababu kwanza mwanachama wetu, lakini rais wetu mwanamke. Sisi kama wanawake tutaendelea kusimama na yeye, tutapambana na yeye mpaka kieleweke. Lakini kiukweli Dr. Hussein Ali Mwinyi, wote wanapambana sana, wanafanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Sisi kama wanawake tunamwahidi rais wetu tutaendelea kusimama na yeye, tuko pamoja na yeye mpaka kieleweke.
Asante sana. Nashukuru sana Mheshimiwa kwa ufafanuzi wako na ueleza mwingi ambao umetueleza kuhusu mambo ambayo kikatiba na mambo mengine ambayo mnavyopambana kunyanyua haki za wote, wanawake na pamoja na watoto na wanaume. Maoni yako, labda una maoni gani kwa jamii uliokuwa nayo wewe?
Mimi nitoe maoni ama nitoe rai kwa jamii kwamba tubadilike, hususan katika swala hili la mapambano. Ni mabadiliko, tuna mabadiliko wenyewe ni kujiegesha kwa Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Hofu imekuwa ndogo sana sasa hivi kweli.
Hofu, yani hatuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Tukiwa na hofu kweli kwamba sisi tunaishi kwamba hizi pumzi tunazoenda nazo sio za kwetu, muda wote mwenye pumzi yake anaweza kuzichukua. Hebu tutende yaliyo mema, basi tutakomesha vitendo vya udhalilishaji na ukatili katika nchi yetu.
Kweli kweli kabisa. Asante sana mheshimiwa, nashukuru sana. Na sisi kama kawaida yetu, kama tunavyosema, tunamshukuru. Tuko katika maadhimisho ya siku 16 ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Nasi Asma Mwinyi Foundation tunasema ukatili sasa basi.
Na sisi UWT tunaungana na Asma Foundation kusema ukatili wa kijinsia sasa basi.
Asanteni sana.